Sasa leo in the Land Surveying Civic Education class tunaangazia vyenye mtu hu process title deed za places zenye ni high rise, places kama Karen, Kilimani, Westlands na Lavington. Kwenye the type of survey tunaitanga fixed boundary survey ama cadastral survey ama plot zenye ziko under township. Hizo title deed hu processiwa aje? Kwenye tunaongea kuhusu residential ama commercial ama industrial land use, si agricultural. So tuna hizi title deed hu processiwa aje? So one thing, hizi title deed zinaitangwa za fixed boundary survey. Sasa hii fixed boundary survey ama cadastral ndio the first thing that tunafaa kufanya ni kufanya an official search. Ukifanya official search ni ili utambue kama the status quo ya shamba. The second thing, kwanza kama ni Nairobi County, utahitaji parcel yako ikuwe enumerated. Enumerated inamaanisha that iko na block number na iko na title deed ya ardhi sasa. Sasa hiyo ni vyenye wewe mfuasi unaweza elewa the enumeration, ni lazima ukuwe na title deed mpya ya ardhi sasa. Then kutoka hapo the second thing that unafaa kufanya ni kwenda uconfirm clearance ya rate na rent. Lazima ukuwe na clearance certificate kutoka City Council yenye inasema that rates umemaliza na pia rates. Sasa ukiwa na hiyo clearance certificate, the third thing sasa ni kusubdivide, tuna subdivide hii shamba yako, ni unahitaji surveyor sketch plan. So kama Karen ukiwa na eka moja siku hizi wanakubali half an acre. Hawakuwa wanakubali Karen ukuwe na plot yenye ni ndogo kushinda 1 acre. Sasa half an acre inaweza kubalika. So ukiwa na ile eka moja utaweza kugawa half. Sasa uko na portion mbili. Ukiwa na hizo portion mbili you are good to go. Sasa ukiwa hapo, surveyor wakati anafika kwa ground ataonyeshana the four corner beacons na ataonyesha vyenye ameweza kukata. Kutoka hapo the next thing sasa ndio tunaenda kitu inaitwa PULPA. PULPA inamaanisha Physical Planning, Physical and Land Use Act 2019. Tumeelewa? Hiyo ndio inaita PULPA. Sasa kwa hii ni kwa Physical Planning Department. So planner anafaa sasa kuupload the following details kwa using the planners portal. Sasa one of the things that anafaa kuapply ni the copy of title deed. So akiapply copy of title deed, apply ile land search yenye mlikuwa nayo, lazima upload authenticated survey plan. After ame upload authenticated survey plan, lazima aonyeshane a comprehensive location ya ile shamba yako. So sasa kama kwako kuna Shell petrol station, ataweza kuonyesha barabara hii ni inatoka from let's say from Karen ikienda Ngong, hii ndio barabara. Sasa tukifika a certain petrol station ya Shell pale Ngong, tukifika Ngong sasa tutaweza kudivert ili aonyeshane parcel yako in red. So hiyo ndio inaitangwa comprehensive location ya ile parcel yako. Again, lazima sasa ile receipt ya payment ya land rates and clearance lazima aonyeshane. Then lazima aonyeshane scheme plan. Scheme plan ni ile surveyors, ile sketch map ya surveyor lazima sasa iconvertiwe by physical registered urban planner ili ikuwe surveyors subdivision scheme. The end goal ya kufanya hii maneno yote ni ili planner aweze kupata PULPA 2. PULPA 2 tulisema ni Planning Land Use Planning Act. Hiyo ndio inaitwa PULPA. Planning Land Use Physical Planning Land Use, Physical and Land Use Planning Act 2019. So hiyo ndio inafanya. Sasa ili planner apewe hiyo PULPA 2, lazima upload kutoka, lazima approviwe na CEC. CEC ni County Executive Committee, Committee ya Lands, wanamuapprovia. Sasa ako na PULPA 2. So PULPA 2 sasa ni point of authority, that is subdivision inaweza proceed. Sasa ikiwa hivyo, the next thing sasa ukiwa na ile PULPA 2 unasonga kwa land administrator. Land administrator anakuandikianga barua ya provincial approvals.
Sasa ile provincial approvals, kutoka hapo tunaenda kwa lazima zile documentation ziapproviwe na county land surveyor. County land surveyor yeye anaandikanga letter of no objection after ameconfirm that maneno zote ziko salama. So then kutoka hapo the next thing wanga tunaenda tuna compile cadastral file, alafu tuna attach authorities. Sasa zile authorities zenye tuna attach ni consent yenye tuko nayo ni ya PULPA, Physical Land Use Planning Act. Tumepatana? Sasa ile ako na ile PULPA tu, sasa ako na ile land search, ako na payment receipt ya kanjo, ako na letter from the land admin yenye inaitangwa provisional approvals. Then kutoka hapo already surveyor ako na chief land surveyors letter of no objection. So sasa hizo ndizo authority. Ukiwa na hizo, that's why sasa unaendanga in the Survey of Kenya. Survey of Kenya unaenda kuauthenticate ama for checking. What is being checked ni ile file ya cadastral file yenye umecompile. In a follow up video nitaeleza what is on composed na cadastral file. Sasa pale Survey of Kenya, the result zenye anataka kupewa ni authenticated survey plan na sealed RIM. RIM ni register index map. Akipata hivyo, the next step then inafaa kufanyiwa ni anarudi kwa land administrator again. Sasa akirudi kwa land administrators, anaenda na those authorities. Tuna provincial approval from the land admin, letter of no objection from the county, akona PULPA 2 na sasa hizo zingine zenye tulisema kawaida, land search, akona receipt ya clearance rates, ako na hizo. So kuna the authorities zenye ako nazo, na sasa jua sha submit pale kwa Survey of Kenya, sha submit ile cadastral file na imeauthenticatiwa na ikachekiwa. Sasa ako na sealed RIM na ako na authenticated survey plan. Then with that sasa anarudi kwa land admin. Land admin anaenda kama mbebeba the sealed RIM na authenticated survey plan. Sasa anapewa authenticated slip form. Kutoka hapo the next thing ni kwenda kwa land admin. Land admin ako Ardhi House pale fourth floor, anaenda ana register lease. After kuregister lease, the next thing ni kwenda mahali kunaitwa Geospatial Data Center. Pale sasa hapo ndio anaenda insurance, anakuwa issued na certificate of title. So hii ni land surveying civic education class. Wakati unafanya subdivision ya those high end areas, Kilimani, Karen, Ngong, hizo hapa, ama township maybe Kiambu, Kisumu, hizo that's the due process unafuata ili kuweza kucompile a cadastral type of survey. So majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, my number is always in the bio. I'm ready to answer you. I charge a consultation fee. Thank you.